Margaret Kenyatta amempongeza mkurugenzi wa kituo cha Elephant Neighbours Jim Nyamu kutokana na kampeni zake za uhifadhi kwa jina la Ivory Belongs to Elephants ambazo zimesaidia kuhamasisha jamii kuhusu haja ya kuchunza ama kutunza wanyama walio hatarini. Nyamu ameamua kutembea umbali wa kilomita 320 ili kuchangisha fedha na pia kuhamasisha jamii zinazoishi karibu na hifadhi hiyo kuhusu haja ya kulinda wanyamapori. Mengi ni katika mseto wa habari za kaunti.
Katika ujumbe uliowasilishwa na Eva Maina wa ofisi ya Mama wa Taifa wakati wa uzinduzi wa matembezi hayo ya kilomita 320 ambapo Nyamu atatembea kwa siku 10 kutoka makao makuu ya KWS huko Lang'ata hadi Amboseli, kaunti ya Kajiado, Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta alimpongeza Nyamu kwa kujitolea kwake. Kwa upande wake, Nyamu alimshukuru Mama wa Taifa kutokana na mchango wake kwa juhudi za uhifadhi nchini Kenya, akisema kujihusisha kwake kumesababisha marekebisho mengi ya sera.
Why elephants? Elephants are keystone species. We call them flagship species. They are the point for conservation. And we say why we conserve elephants. We are conserving elephants for posterity and even for us ourselves, because where we have elephants, we have clean habitats where we get water. For pastoralism, they live with wildlife. So if we conserve elephants, we know there are some areas that are well protected for them to graze in.
Kwingineko, aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo ameondolewa mashtaka ya kugushi kuhusiana na kipande cha ardhi aliyonunua miaka 30 iliyopita katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi. Mahakama ilitamatisha kesi hiyo ikisema tuhuma dhidi yake zilikuwa na kasoro na kuagiza fedha za dhamana ya Jirongo kurejeshwa.
We are satisfied and we are happy on behalf of Honorable Cyrus Jirongo that justice today has been done and the political contestation shall proceed, and the criminal law should not be used as a way to deal with politicians who do not agree with the state.
Na mbunge wa Mwingi Kaskazini Paul Nzengu ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuwapelekea wakazi wa Kitui chakula cha msaada, akisema hali ya ukame katika eneo hilo imefikia viwango vya kutia hofu.
We had expected that in this region of ours that we will get food enough to push till the next rainy season, which starts in October. Unfortunately, there has been total crop failure.
Wakati huo huo, viongozi kutoka kaunti za Isiolo, Samburu, Laikipia na Baringo wamepongeza mpango wa Ujuzi Manyatani ambao unaendelea kuzinduliwa kwenye kaunti hizo na wakfu wa Northern Rangelands, wakisema utawapatia vijana maarifa ya kujikimu maishani na kuepusha shughuli haramu kama vile wizi wa mifugo.
Naona hii initiative imesaidia sana kuweza kubadilisha mienendo ile ya zamani ya cattle rustling, na pia imesaidia sana kwa hiyo maneno ya kuleta amani katika sehemu yetu.
Hatimaye wakuu wa shule kwenye kaunti ya Homa Bay wameibua wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya wanafunzi kwa kulinganisha na miundo msingi iliyopo, wakisema wamelazimika kusajili mara mbili ya uwezo wa shule zao. Wasiwasi wao ni kwamba hali hii huenda ikaathiri matokeo ya wanafunzi kwenye mitihani ya kitaifa.
Don't have enough classrooms. As we speak right now, there is funding that we receive from the Ministry of Education for infrastructure improvement. Our plans are underway. We want to construct 4 classrooms.
Bentro Njue, Darubini.